Kipa bado anaendelea kujifunza sasa.
Yani golikipa ni mzuri kudaka mkononi. So golikipa ambao ukimpigia shuti au pasi useme atapossess mpira nini aidha akatoa pasi au hivyo ni kwamba bado mguu ni mzito.
Ndio.
Umeona bwana? Sasa golikipa kama yule huwa anaikosti timu.
Ndio.
Maana kuna mashambulizi yanakuja back to back, ile huwezi kudaka, unatakiwa upige kwa mguu au afu watu wanakuja watu wawili watu watatu. Kwa hiyo unatakiwa hivyo, ni golikipa na changamoto.
Ndio.
Ila kitu kama kile nacho kinafundishika.
Ndio.
Hiyo tu pale apate kocha tu wa fitness na kocha kumfundisha jinsi pasi inatolewa hivi na nini hivyo, anabadilika.
Ndio.
Lakini golikipa sio mbaya, golikipa ni mzuri tu.
Ndio ndio. Kwa bora hata Manula.
Manula ni golikipa mzuri kutokana kwa profile yake Manula, hakuna golikipa wote anompata hapa nchi hii, yani golikipa wa ndani hapa. Golikipa Manula ni golikipa mkubwa sana, ni golikipa mzuri.
Boga la goalkeeper eh.
Ila Manula tu ana mapungufu yake kidogo kidogo, yani sio makubwa sana tofauti na mapungufu ya golikipa wa timu ya taifa.
Udo. Okay, nani Mzize jana akatupia kamba mbili. Wakalaka anasema wamuuze sasa Yanga wamwachie.
Mimi ninavyoona huyu wakala Yanga wote ni watu wa siasa. Blaza, kama kuna watu wana hela kweli wametia mzigo na wanamhitaji, mbona nani mbona kauzwa Aziz Ki? Watu someka hela. Sio wamemuuza.
Ndio.
Lakini Mzize naona mdake ni bado au hamna timu ambayo inamhitaji kweli kweli, yani kwa sababu mbona Mzize kweli anatakiwa kurudi na uvumba au kama hivyo wanasema Misri au Morocco, sio kweli. Ila Mzize anatafutiwa soko namna ya kuuzwa.
Ndio.
Umeona bwana? Kwamba kwa kuwa nina imani moja kwa moja jinsi wao wanatangaza matangazo Mzize anauzwa sio leo wala sio jana. Umeona watokea msimu uliopita wewe.
Ndio.
Lakini siku ya siku Mzize tukamwona akacheza ligi hapa na ikaisha hivyo. Lakini Mzize yule wakala wake au Yanga Afrika wale ni watu wa kumtafutia, wanamtafutia soko.
Ndio.
Umeona bwana, kutangaza bwana Mzize anatakiwa huku, Mzize anatakiwa hivyo yani. Lakini hakuna timu yote iliyomtaka.
Ndio, lakini Yanga wenyewe wanasema kwamba zipo timu ambazo zishaweka hadi bilioni 2, lakini shida wanasema kwamba bado ofa hiyo haitoshi kutoka kule Qatar.
Sasa Mzize unasema unakataa ofa ya bilioni 2 kwamba utakuwa una akili wewe. Umeona bwana? Mzize kwa performance gani anaonyesha uwanjani akiwa kwenye timu yake Yanga? Na Mzize yeye nikiwa forward mshambuliaji ana goli ngapi? Siku ya siku Mzize amekuja kuzidiwa na Ahoua. Ahoua mtaua mchezaji wa Simba. Umeona bwana, Ahoua ana goli 15, Mzize 13. Umeona bwana?
Ndio.
Ahoua huyo Mzize huyo amekuja kuzidiwa na mchezaji Steven Mukwala. Na yeye amekuwa magoli sawa 13 13. Sasa tunasema huyu mchezaji mimi nataka hela ndio ndogo hiyo na nini hiyo. Hao nao watauzwa bilioni ngapi? Kwa hiyo siku ya siku hiyo dili kama limekuja, mimi naona Yanga wa mchezaji wa muuze. Na pia ukirudi katika kuuza wachezaji Yanga, Yanga wachezaji hauzagi. Ila anatakiwa mchezaji uingie mkataba na Yanga kwamba bwana mimi timu ikinitaka yoyote tu natakiwa inaondoka. Kama utaingia mkataba kijinga kijinga tu nitacheza Yanga Sports Club na nini hivyo. Kukuuza na ukishapa performance vizuri, kukuuza Yanga inakuwa ngumu. Yanga so timu inauza wachezaji.
Kwani shida ipo wapi kwani?
Shida Yanga kwanza, tatizo sio watengenezaji wachezaji. Yaani sio timu ya mpira. Kwamba ninavyojua mimi klabu ni inatengeneza mchezaji na inamuuza. Yaani ninavyojua mimi duniani hapa kote. Yaani mpira ni biashara na mchezaji ni business.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana? Kama mchezaji kuna timu inamtaka na nini, muuze, tengeneza mwingine au tafuta mwingine. Lakini Yanga sio watengenezaji wa wachezaji. Yanga ni watu wa kununua wachezaji.
Ndio.
Na Yanga wakitemegea sana Mzize akiondoka tutamweka nani? Ndio shida, tatizo hilo.
Wenyewe wanasema kwamba kuna watu wanaomba aondoke, ndio maana wanaona bora abaki kwanza wamtafutie dili nono.
Nimekwambia hivi, Yanga sio watu wa kuuza nini wachezaji, tofauti na Simba Sport Club au Azam.
Ndio.
Unajua maisha ya mchezaji ni mafupi sana. Na maisha ya mchezaji yanaendeshwa na hela. Umeona bwana?
Ndio.
Kwamba kama ni wakati wa Mzize huu, basi wampe bwana Mzize, tunakuuza kwa bilioni kadhaa na nini hivyo, mshahara wako huko utaenda kupata bilioni kadhaa, kwako vipi na maslahi na maslahi, uza. Kwamba naye akapata changamoto mpya huko mbele ya safari au akajitafutie maisha. Mpira ni maisha.
Ndio.
Mpira ni sehemu ya maisha ya mtu. Kwamba yule kama ni watu wamemaindi na mshahara mkubwa tofauti na anavyolipwa Yanga Afrika, basi Yanga umpe mkono wa kweli, wamuuze tu. Yanga inapata hela na mchezaji anaenda kutafuta maisha huko mbele ya safari.
Ndio.
Lakini kuliko leo mchezaji Unaambia wewe si ofa hii siitaki. Mzize hakuanza leo kutakiwa.
Mm. Mm.
Vilabu vingi walisema wale nani timu ya Misri hapo nani hao nani Zamaleki hola mpaka sasa hivi.
Zamalek. Mm.
Wamehusisha Raja si Casablanca hola mpaka sasa hivi.
Mm.
Wamehusisha nani Wydad hola mpaka sasa hivi.
Mm.
Hata timu gani tena inomtaka itoke Ulaya? Na uko Ulaya wapi si wapi nani Ufaransa kuna timu si nani si kama mtafutia wapi mpaka leo.
Mm.
Yanga sio watu wa kuuza wachezaji. Yaani mpaka utaka uende Yanga, yaani mkataba wako uishe.
Mm. Ndio.
Ukawa unaondoka tu free. Lakini sio kama una mkataba useme wao jamaa wataniuza na nini, Yanga wauzaje wachezaji.
Mm. Yeah.
Mfano mfupi chukulia kwa Msuva.
Mm. Mm.
Msuva mpaka siku ya siku kaondoka mkataba baada ya kuisha. Lakini timu nyingi, wewe mtu anatakiwa huku. Jamani Yanga mazingira 1 2 3 ngatafuta changamoto wamechomoa.
Mm. Ndio.
Tofauti na sisi. Sisi tumeuza Chama akiwa wa moto, tumeuza Nixon akiwa wa moto, tumeuza Samata.
Mm. Ndio.
Samata hamna mchezaji, Samata kacheza miezi mitatu pale Simba Sport Club.
Mm.
Tumemuuza nani hapo tena kipingo, tumeuzia nani hawa nani hii timu ya Kongo hapa nani hawa? Nani hawa Mazembe tumeuzia milioni 100.
Mazembe. Mm.
Hela mbuzi tu.
Ndio.
Na Samata yupo katika bora yake tumemuuza.
Mm.
Kwa hiyo Yanga bwana tofauti na sisi. Yanga tofauti na sisi.
Ndio.
Ndio maana kila siku mimi nasemaga Yanga sio watu wa mpira.
Mm.
Yanga ni watu wapo kwa ajili ya kiusiasa usiasa. Sio watu na Simba kama Simba Sport Club jinsi wanavyofanya.
Eh.
Kwamba leo hii hata sikufichi, hata ukija kwenye uhalisia tu hakuna sehemu watu wawekezaji wakawekeze sehemu hakuna mwanga.
Eh. Mm.
Watu wanakuja sehemu ambapo kwenye mwanga pale Simba Sport Club, watu wanakuja kuwekeza.
Mm.
Leo mpaka leo Simba, angalia mfano mfupi, wale beti nini wale wametoa Betway wametoa bilioni 20 kwa miaka mitatu.
Mm. Betway. Mm.
Yanga, watu wa Yanga kwa wamepewa bilioni 3, bilioni ngapi? Bilioni 3 kwa miaka mitatu.
Eh.
Sasa hapo si mbingu na ardhi.
Sport Pesa.
Wale nani hawa nani?
Haya.
Haya.
Mm.
Umeona bwana? Kwa hapo kuna mbingu na ardhi.
Mm.
Kwamba hawa wana mwanga tayari wa mpira.
Mm.
Na Yanga anakopi na kufesi kupitia Simba Sport Club. Jambo lote analofanya Simba, Yanga lazima afanye.
Mm. Ndio.
Umeona bwana?
Mm.
Hata kwenye usajili. Usajili akifanya Simba tunamtaka mchezaji fulani, Yanga na mama wamtake hivyo yani.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Kwamba sio watu wa kutengeneza watu.
Mm.
Sio watu wa kutengeneza brand. Umeona bwana?
Ndio, ndio.
Hata huko kwenye mitandao ya kijamii tukija huko.
Mm. Mm.
Angalia sana watu habari za mpira, watu wengi sana like za Simba Sport Club.
Mm.
So Yanga Afrika.
Ndio.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo siku ya siku mimi ninavyoona ile klabu ya Yanga ibadilike.
Mm. Ndio.
Kama mchezaji kuna anahitajika kuuzwa, auzwe tu mchezaji akapate changamoto nyingine.
Mm. Ndio.
Umeona bwana? Sio mchezaji unakaa naye.
Mm.
Sio mpaka mchezaji eti mkataba bwana, mkataba wangu mimi uko wazi sina na nini. Mimi siku ya siku wale nani Yanga wamekuja kumchukua Shabalala akiwa moto pale Simba Club na tegemezi.
Mm.
Lakini ukija sisi mashabiki tumeumia leo Shabalala kuondoka.
Mm.
Lakini hatuja panic sana.
Mm.
Umeona bwana, tofauti na Yanga Afrika.
Ndio.
Lakini sisi siku ya siku sisi tunasema tutatafuta mtu kama Shabalala ataziba pengo lake, mambo yakaenda kama kawaida.
Ndio. Mm. Ndio. Jana pia Ahmed Ally ameungana na yeye anasema wamuuze nani huyo Mzize auzwe.
Yaani Mzize hawezi kumuuza pale Yanga Sport Club kwa sababu Yanga wana asili, yani ile asili.
Mm.
So huyo hiyo yani ile asili ni asili, yani tokea. Yani hata kuja kuzungumzia wachezaji ambao walienda nje kuuzwa wengi wa Simba Sport Club.
Mm. Ndio.
Umeona? Angalia wachezaji mpaka leo Simba Sport Club kama wanavunjia mkataba mchezaji, hakuna zengo, si kwenda kasi, si kwenda TFF, si kwenda wapi.
Mm.
Simba wanakupa mkono wa kwaheri.
Ndio.
Umeona basi tunakukea kila laheri na nini, maisha mema huko mbele ya safari.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio timu ya mpira. Umeona bwana, sio timu ya mpira unakaa mtu akwambia bwana, mimi mbona jambo hili silitaki, jambo hili nafanyaje, si hivi na hivi, mpaka siku ya siku leo sina kula sukari.
Mm.
Kwa hiyo inachafua klabu.
Mm.
Yale mambo yanachafua klabu. Sio mchezaji aseme atoke azani na kula sukari na nini. Wewe sukari inaliwa ukadumu maisha na miasha.
Mm.
Umeona bwana? Kwa hiyo ile jambo linachafua klabu.
Mm.
Kwa hiyo wabadilike Yanga Afrika.
Mm. La mwisho ni kwamba vipi kuhusu, unaona usajili upi umevutia zaidi kati ya usajili wa Simba na Yanga kwenye dirisha hili?
Mimi dirisha ukizungumzia usajili wa kati ya Simba na Yanga, Simba na Yanga usajili wao umevutia mno.
Mm. Ndio.
Sifagilii Simba kwa sababu klabu yangu au naishabikia.
Mm. Ndio.
Simba Yanga siku ya kwanza alimtangaza Balakonte.
Mm.
Umeona bwana? Watu wakaona ni kawaida Simba baada ya kusema bwana sisi usajili wetu hatuweki wazi kwanza. Kwamba kila mmoja alikuwa yupo mtandaoni anasubia Simba Sports Club wana jambo gani. Simba Sports Club akaja kumtangaza yule beki kutoka South Mamelodi.
Ndio.
Angalia vibe lake. Angalia mvuto wake jinsi unavyokuwepo. Simba Sports Club wakaja kutangaza zile jezi tu za pre-season. Angalia kitu kilichotokea. Hata kwenye mtandao huko wapo watu wengi sana walio like kati ya Simba na Yanga.
Ndio.
Humo kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye nini. Kwa hiyo sisi Simba Sport Club tunajivunia kitu kimoja. Sisi tuna muunganiko wa kutosha.
Ndio.
Wewe mfano mfupi, angalia Yanga Afrika, wewe ifunge Yanga. Msimu sisi tuifunge Yanga Sport Club. Pale Engineer Hersi akai.
Hakai.
Akai. Huyo nani huyo tunamuita bosi wao JSM ataonekana mbaya. Umeona bwana?
Ndio.
Kwa hiyo ndo wale wanatumia nguvu kubwa sana ili kila siku ili wakae pale waifunge Simba Sport Club. Lakini mwaka wa kufungwa Yanga Afrika na Simba Sport Club wale wote hawakai.
Hawakai pale.
Wote wale wanaondoka kwa sababu wenzetu sio wavumilivu. Ndio maana nakwambia wenzetu sio watu wa mpira.
Kwamba sio watu wa mpira.
Sio watu wa mpira. Wale watu wamekaa kwa ajili ya kisiasa. Umeona bwana?
Ndio.
Kwa ajili ya kisiasa, siasa. Sio watu ambao kusema bwana tuwakubali matokeo na nini tumefungwa, hapana. Wao wakubali kufungwa. Wale wanachoamini mpira kuna kushinda na sare tu basi. Hawajui kufungwa wale wenzetu. Kwa hiyo sisi usajili ambao msimu huu umevutia na usajili wa msimu huu una matumaini kwangu mimi. Umeona bwana, ile heshima ya Simba Sport Club inarudi. Ni kwamba kwa hapa ndani, lakini make huko nje tuna heshima kubwa sana sisi. Siku ya siku tumekuwa namba 5 Afrika. Wao wenzetu namba 12 Afrika. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi tunajivunia kwa hilo Simba Sport Club na tunajivunia usajili tuliofanya wa nguvu na tumeleta watu.
Ndio.
Umeona bwana, kwa wote hao kwa nchi zao wamefanya vizuri. Umeona kwa Johnson Sowah tumeona kitu alichokifanya. Kaja dirisha dogo siku ya siku ana goli 13.
Ndio.
Umeona bwana? Huyo nani Kante huyo tumeona kitu alichokifanya hapa. Au sio bwana?
Ndio, ndio.
Huko kwao huko Ghana. Kwa siku ya siku Simba Sport Club tuungane, tuipambanie klabu yetu ifike sehemu nzuri, tusiishi kwa visasi, tuishi kwa matukio, tuishi kwa kuwa kuisupport Simba Sport Club siku ya siku ifike vizuri, ifike sehemu salama na tuletee mafanikio Afrika na tutambulike mpaka duniani kote.
Ndio.
Umeona bwana? Mimi naitakia kila la heri timu yangu ya Simba Sport Club.
Bwana, mwisho usajili wa Sowah umesababisha hadi picha engineer ichano.
Na sasa hapo mfano mfupi ulikuwa utata sana au ulikuwa headline kwenye usala picha Sowah, kwa nini kachana picha Engineer Hersi? Kwamba wao wenzetu Yanga wamemfanya Engineer Hersi kama Mungu. Umeona bwana?
Ndio.
Sasa wewe kwa nini una doubt kwamba kwa nini picha ya Engineer Hersi imechanwa? Kwamba kwa nini Sowah huyu tuone kama atafikisha goli 6? Ile ni si mapenzi yake. Katoa chini picha ya Engineer Hersi, kabandika picha ya Mo. Ni mpira, mtakie kila la heri na maisha mema. Umeona bwana?
Ndio.
Madi bwana haya poa bwana haina shida. Lakini wenzetu hao yani kitu kidogo lazima waanze fujo. Umeona wale maite nongwa. Sasa mpira huko hivyo. Kila mtu ana mapenzi yake na kila anachokiona na ana uhuru wake na kila anachokifanya.
Ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo ubaya matusi tu hayatakiwi. Lakini kama nani Sowah kachana picha Engineer Hersi kabandika picha ya Mo, tusio doubt sana nyinyi watu wa Yanga. Na msilalamike. Ne chukua watu wa Yanga, chukua picha ya Mo na chana.
Watu wa Yanga, mimi sio mtu wa Yanga.
Umeona bwana? Si mpira, si ushabiki, si mapenzi. Unashabikia kitu unachokitaka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi natakiwa Yanga wajifunze kwa maneno yangu wanayozungumza, wabadilike. Mimi Yanga nikuja msimu hapa, msimu kama miwili mitatu nikaisifia sana. Ila tukirudi katika uhalisia wao, ushabiki wao, jinsi wanashabikia, yeye inaonekana ni watu wa fujo fujo na watu ambao kukaa kwa visasi.
Ndio.
Sasa leo huwezi kudoubt, walikuja kumsema vibaya mchezaji nani huyu Morrison. Oh, Morrison anaenda anatoka kwetu hapa tuone na nini. Umeona bwana, baada ya kwenda Simba Sport Club. Kwa vitu kama hivyo visijirudie, tubadilike. Umeona bwana? Mchezaji kazingua nini? Hivyo tumwambie hapo watu fresh. Basi shabiki tumekubali matokeo.
Ndio.
Umeona bwana? Na mpaka leo namba 3 hatujasajili bado Simba Sport Club. Hatujajua tunamchukua nani tunamtoa nani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninavyoona basi kwamba ule ni mpira, yani mapenzi ya mtu, yani maisha ya mtu. Kwa hiyo usikae kwa visasi.
Ndio.
Langu ni hilo mwandishi.
Na wamelipiza pia kwenye hiyo picha ya engineer.
Umelipiza, mimi sijaona umeifanyaje?
Wewe angalia wamelipiza pale, kuna katuni pale imechorwa. Sijajua tafsiri yake nini, lakini utaenda ufuatilie, ila na wao wamelipiza kisasi na walisema watalipiza.
Sasa hao ndio maana nikakwambiaje kutoka nyuma nikazungumza. Wale ni watu ambao kukaa na visasi, wale ni watu ambao kukaa kumind vitu vidogo vidogo.
Ndio.
Sasa kwa mtu wako timamu wote uweze kufanya jambo kama hilo. Hapa walimsema Mo vibaya. Laiti Mo angekuwa ni mtu wa kususa, angesusa mpira hata nchi yote angesinge kanyaga. Ila mvumilivu na ana moyo. Umeona moyo wa subira.
Ndio.
Kwa siku ya siku moyo watu wamesema Mo hana hela. Sasa ukija katika matajiri wa ndani Mo ndo namba 1. Ukija katika Afrika Mo namba 13. Umeona ba ukija kidunia Mo 1000. Sasa wewe kila siku Yanga ukiwa Mo kafanya hivi, Mo kafanya hivi. Nawe tengeneza connection, tengeneza brand yako. Umeona iwe na muonekano na vivi hivyo, usiishi kwa ajili mtu kashana si picha nani sina nani hivyo. Angalia mpira. Njoo kwenye uwanja bwana, mchezaji fulani miausho 1 2 3. Hivyo yani.
Basi shukrani sana.
Mimi nashukuru sana ndugu mwandishi.
Basi shukrani.